بسم الله الرحمن الرحيم.
أذكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر الأحيان.
النونية،
جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان معاني،
نونية الإمام القحطاني.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أبياتها مثل الحدائق تجتنى
الحمد
النونية.
سمعا وليس يملهن.
لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Tunaendelea na darasa zetu katika somo la al-aqida, tukiwa kwenye kitabu An-Nuniyya, al-Qasida An-Nuniyya cha al-Imam Abu Abdullah al-Qahtani rahimahullah ta'ala. Leo tunaendelea na ubeti unaosema dim bisharia. Yaqulu rahimahullah ta'ala: dim bishari'ati wal-kitab kilayhima, nyenyekea kwenye sunna, yani ufuate din, yatokana na dana ya dinu, diyanatan kwa maana ya dhalla wa khadaa wa imtathal, sawa, wanqad. Dim bishari'ati, nyenyekea kwenye sunna. Hapo sharia maana yake ni sunna, almaqsud bisharia as-sunna, sawa. Walkitabi, na kwenye kitabu, yani nyenyekea kwenye kufuata sunna na kitabu, kilaihima, vyote viwili. Fakilahuma, kwa sababu hivyo vyote viwili, alkitabu was sunna, vyote viwili hivyo, lidini, kwenye dini au kwa ajili ya dini, wasitatani. Wasita ni kiunganishi, kitu cha katikati chenye kuunganisha huku na huku. Bimaana la yurafu ad-din wala yukhadhu ad-din wala tustanbatu al-ahkam wala tufhamu al-aqida wala al-akhlaq wala al-ibadat wala al-adab wala al-ibadat illa min kitabillahi azza wa jal wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Bimaana hatutaweza kuijua dini, dini haitajulikana, wala huwezi kuichukua dini, wala huwezi kuzichota hukumu, wala huwezi kufahamu itikadi, wala tabia njema, wala adab, wala ibada, isipokuwa kwa njia ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi ndio viunganishi viwili vya kumuunganisha mtu na Allah subhanahu wa ta'ala, na viunganishi vya dini. Wakadha shari'atu wal kitabu kilahuma, beti huu katika baadhi ya chapa hakuna. Wakadha shari'atu wal kitabu kilahuma, beti huu natilia nguvu na mkazo ubeti wa kwanza. Basi ni kama hivyo sunna na kitabu, hivyo vyote viwili, bijamii ma taatihi, kwa yote utakayoyafanya, yale unayotaka katika dini, unayoendea yale, muhtafidhani, kitabu na sunna ni yenye kuvihifadhi vitu hivyo yote unataka kuyafanya, jamiu masaili din qawlan wa amalan wa i'tiqadan, ima kwa kauli, kwa matendo na kwa itikadi, vyote hivi vimehifadhiwa kwenye kitabu na sunna. Vyote Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi dini yake ndani ya vitu hivyo. Kwa elimu zote za dini anazozihitajia mja, ime katika mambo ya itikadi, mambo ya halali na haramu, miamala, akhlaq, adab na suluk, hukumu zote ambazo zinaitwa mpaka zile ma yusamma bil ahwali shakhsiyya wal ahwali alijtimaiya, mambo ya ustawi wa jamii na mengineyo, yote yamehifadhiwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Anataka mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala alazimiane na vitu hivyo. Na yule anayetafuta uongofu kupitia njia nyingine isiyokuwa njia hii, faqad khasira khusranan mubina. Kwa hiyo dim bishariati walkitabi kilayhima fakilahuma lid-dini wasitatani wakadha ash-shari'atu walkitabu kilahuma bijami'i ma ta'tihi muhtafidhani. Amemaliza masala hayo, akaingia almuallif rahimahullahu ta'ala kwenye kuelezea masala ya imanu bilghaibi na uwajibu wa mtu kuamini hivyo mambo yaliyofichakana, mambo ya ghaibu, mambo ya kiyama, malaika, na kwamba kuna katika hao malaika alkiram alkatibun. Sawa, akasema walikulli abdin, ana kila mja, walikulli abdin, ana kila mja, hafidhan, malaika wawili wenye kumchunga. Likulli ma yaqa'u aljaza'u alayhi, kwa kila ambalo hutuka malipo, hupatikana malipo juu yake. Makhluqan, malaika hao wawili, hao hafidhani hao, makhluqan ni wenye kuumbwa. Sawa, almalakan, malaika wawili, mmoja yuko kuliani na mwingine yuko kushotoni. La yufariqani alabda hatta yalqa rabbah, hao hawataachana na mja mpaka mja anapokutana na Mola wake. Kazi yao kwako wewe haitasimama mpaka siku wewe roho yako ichukuliwe, na hawapumziki mpaka ulale. Ukilala na wao ndio wapumzika, kalamu zao zimetulia. Ukiamka tu ukajinyosha nyosha, alhamdulillah, andika hivi, si umefanya hivi, andika, andika kila unachokisema na kila unachokitenda. Kazi yao inaanza. Ukilala unasimama. Shughuli yao hiyo itakwenda mpaka siku atakapokuja malaika mmoja anaitwa Malakul Maut. Huyu akija sasa, wale kazi yao wamemaliza, madaftari yako yanafungwa, sawa, wanapewa malaika wengine, wale wamemaliza kazi yao kwako. Malakul Maut akishachukua anachokitaka, anakwenda kukisalimisha mahali panapotakiwa. Kuna wengine wanaichukua ile roho yako, kuna mahali kwanza inapelekwa, sawa, kama hadithi ilivyokuja ya nani, Albara, au hadithi ya nani, Albara bin Azib radhiyallahu anhu. Kuna malaika watakabidhiwa, itawekwa mahali maalum kwenye kitambaa maalum, wataondoka nayo. Wewe umebaki hapo sasa ni kiwiliwili bila ya roho. Wanasubiri baada ya maziko, baada ya mazishi. Kuna wengine watakuja, wako hawa wawili. Kazi ndefu, lakini inafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Kila kitu kimedhibitiwa. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwamba ni kiraman katibin, malaika watukufu waheshimiwa hao waandishi. Katika aya nyingine kwenye suratu Qaf, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, huyu mtu huyu hatatamka neno lolote isipokuwa mbele yake yuko raqib na atid. Kauli inasema malaika mmoja anaitwa raqib atid, lakini kauli ya jamahiri ahli alilm hao ni malaika wawili. Mmoja anaitwa raqib, anakaa upande wa kulia, kazi yake yeye ni kuandika mambo mema tu, yeye hana break katika mambo mema, kila jambo jema analiandika. Na yule mwingine atidi kwa upande wa kushoto, yeye anaandika mambo yako yote mabaya, lakini mara nyingi huwa anasubirishwa. Yule mwenzake amesubiri kwanza, la'allahu yatub, mpe wakati, huenda akatubia.
Sawa sawa akafanya dhambi, lakini subiri kwanza. Yule anasubiri, la'allahu yatub, huenda huyu akatubia huyu. Unaona nafasi unayopewa, ukiendelea yaandikwa, inathibitishwa. Huyu ukifanya jema moja, man jaa bil hasanati falahu ashru, akileta jambo, akifanya jema moja ataandika, ataongeza pointi 10 pale, unapata pointi zako 10. Ukifanya ovu moja utapewa muda kwanza, lile jambo ovu lile unasubiriwa muda fulani, kama hukutubia laandikwa, unapata alama moja mbaya, nukta tap, kakosa. Hivyo hivyo. Na yale mema yategemea ile nguvu ya ikhlasi ulionayo na ule ufanisi wa ile amal na uzito wake. Inaweza ikazaa kutoka 10 mpaka ikafika 700 ila adhaafin kathira. Na mara nyingine inafanyiwa kawili nyingi, ikazidishwa mara nyingi, ikakua. Hiyo ni katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na rahma zake. Lakini pamoja na hivyo, kwa wingi wa mema yanavyoandikwa na wale malaika mwema yule anaandika mema yule, namna anavyoandika kwa wingi, na amali njema namna zilivyokuwa nyingi. Lakini kuna watu watakuja siku ya kiyama, mema yao na maovu yao yamelingana 10 kwa 1, lakini yamelingana. Na kuna watu watakuja siku ya kiyama maovu ni mengi kuliko mema. Allahu musta'an. Unaona hapo sasa? Kwa hiyo hawa ni malaika wawili, wewe mwanadamu, kila mwanadamu anao hao. Ndio maana akawataja hapa, walikulli abdin, ana kila mja, hafidhan, malaika wawili wenye kumchunga, likulli ma yaqa'u aljaza'u alayhi, kwa kila ambalo hupatikana malipo juu yake, yawe ya kheri au ya shari. Makhluqan, malaika hao wawili ni wenye kuumbwa, alhafidhan walkatiban. Mwanadamu yoyote anakuwa na malaika wanne, alhafidhan, alkatiban. Kwanza kuna malaika wawili wenye kuandika na malaika wawili wenye kumchunga mwanadamu. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ar-Ra'd, aliposema lahu mu'aqibatun, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye mwanadamu anao malaika wenye kupeana zamu, kutoka hao na kuja hao, kutoka hao na ambao wanamlinda yeye kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ameumba vitu vingi katika ulimwengu vinavyoonekana na visivyoonekana, na miongoni mwa visivyoonekana ni vingi, aljinn, majini ni wengi na wanaishi tunamoishi, tunapishana nao na wana ghadhab. Ukimuudhi atakuudhi hapo hapo, atakudhuru. Na wako katika makundi tofauti tofauti, kuna Waislamu na kuna madhalim wasiokuwa Waislamu. Minna salihuna wa minna duna dhalika, kunna taraiqa qidada, sisi tumekuwa katika mapote mbalimbali mengi. Kwa kuna makhawarij wanawasapoti makhawarij wenzao katika wanadamu, kuna Rafidha Shia wanawasapoti mashia wenzao, sikufika Muharram nao wajipiga, wajitoa damu, wamlilia Hussein. Kuna masufi kazi yao kucheza midundo na nini, au katika masufi wako makhurafi wa aina chungu nzima, Kadiria, Shadhiria, Dusukia, Nakshabandia, vurugu zote unazozijua wewe. Kuna waganga, wachawi, Pia wako ahlus sunna, Mayahudi, Manasara, kunna taraiqa qidada. Na bila shaka wako majambazi ndio atakudhuru tu. Sasa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwekea malaika wa kukudifaa, wa kukulinda wewe, kibaya chochote unakihami, unakikinga kwa idhini ya Allah. Lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah.
Wanamlinda yeye kwa amri ya Allah. Ukiachwa na Allah tarfata ain tadhi', ukiachwa kupepesa kwa jicho tu ujitegemee mwenyewe, unaangamia moja kwa moja. Kuna watu wanasubiri fursa, wanakuangamiza mara moja. Lakini Allah kwa hikma zake na rahma zake anakupa ulinzi. Ukimdhukuru Allah unayakimbiza makundi yote yanakaa pembeni, unapata ulinzi mkubwa zaidi wewe. Kwa hiyo kile unavyoingia katika hisni ya Allah ndivyo unavyolindwa zaidi kuliko mwingine, na ulinzi wako unakuwa imara zaidi na shari za majini na watu, na shari za wachawi, shari za mahasidi na watu wabaya. Allah anakulinda kwa vile unavyomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea hafidhan, amemwekea vile vile alkatiban. Na kile unachokisema kwa maelezo ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba hata mtu akisema akaltu, nimekula, anaandika. Sharibtu, nimekunywa, anaandika. Kila utakachokisema, masala ya kufutwa na kuchanguliwa kwamba ile sawa zile sawa, ni huko mbele ya safari kwenye mizani. Ma yalfidhu min qawlin, kwa sababu ma alafu min qawlin nakira ikaingizwa min, sawa, litawaghul at-tankiri fihi. Kwa min qawl, hakuna hata tamka kauli yoyote. Wengine wanasema itaangaliwa kazungumza kheri au shari. Haya mengine ya upuzi puzi haya hayaandiki. Wengine hapana, Ibn Abbas anasema hapana, yote. Hata unapomdanganya mtoto na yote ataandikwa. Nitakupa pipi alafu umpe. Nitakufanya hivi, yote Allah anaandika yale. Alafu tutakwenda kuchambuliwa kwenye mizani sasa. Kazi kubwa sana. Sasa sikwambii mtu anayezungumza maneno ya kipuzi mchana kutwa, zungumza madhambi, tukana, asengenya, kusengenya tu, namima, uongo, kazi yake maisha yake ni uongo tu, yote yanaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allahu almusta'an. Al-adhan. Tayib. Kwa hiyo katika mambo muhimu ya Muislamu kuamini katika mambo ya iman ni kuamini juu ya malaika hao wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wamewakilishwa kwa ajili ya kumdhibiti mwanadamu na kumlinda mwanadamu kwa malaika wengine wawili. Kwa hiyo malaika wenye kuandika matendo ya wanadamu, mmoja kwa kuliani, wanamlinda mwanadamu ili kuandika anayoyafanya. Kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Hapana, sio hivyo, bali nyinyi mnayakadhibisha malipo, na hakika pana juu yenu malaika wenye kuwachunga, watukufu wenye kuandika, wanayajua mnayoyafanya, na wanaandika kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wao hawamuasi Allah. La yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun, hawamtangulii yeye kwa kauli yoyote, na wao wanaifanyia kazi amri yake subhanahu wa ta'ala. Kwa alkatiban, waandishi wawili, na alhafidhan. Kwa hiyo hapa alichokusudia alhafidhani anakusudia alkatiban, lakini kuna alhafidhani pia kama alivyoelezwa hayo katika nusus za kisheria. Na wale wawili wenye kuandika wanakuwa mmoja kuliani, mmoja kushotoni, na wale walinzi mmoja anakuwa yuko mbele, mmoja yuko nyuma. Kazi yao kumlinda mwanadamu tu. Ameingia mahali kwenye jambo la hatari, mara akajiona amepona. Allah subhanahu wa ta'ala amemsalimisha, amemkinga na jambo lile, katoka salama kabisa. Lakini idha nazala alqadar, dhahaba al-lubb wa amiya al-basar. Jambo Allah akishataka kulikadiria jambo liwe sasa, hata wale malaika wanakuacha, huyo uingie peke yako, bah, tayari. Kwa nini? Hili lilikadiriwa kwamba hili kupate, ma asabak lam yakun liyakhtiak wa ma akhtaak lam yakun liyusibak. Umira bikatbi kalamihi wa fi'alihi, malaika hao wawili Wameamrishwa kuandika maneno yake na vitendo vyake. Wa huma li amri llahi mu'tamirani, na wao ni wenye kuzifuata amri za Allah. Kwa amri ya Allah ni wenye kuzifuata, hawazikhalif. La yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun. Wallahu sidqun wa'duhu wa wa'iduhu, na Allah ni mkweli, ni kweli ahadi yake na makemeo yake. Wa'd ni zile ahadi za kheri, wa'id ni zile ahadi za shari, adhabu, makemeo yale. Kwa hiyo ahadi za Allah ni kweli katika mambo ya kheri, utapata kheri hii, utapata hile, utapata lile, utapata lile, janna na mingineyo. Lakini pia makemeo yake na ahadi zake kali zile za kutisha pia ni kweli. Mimma yuayinu shakhsahu al-aynani, mimma yuayinu al-aynani shakhsahu, katika yale ambayo yanaona macho mawili. Kuona nini? Kuiona dhati yake. Maana ni kwaje sasa? Wallahu sidqun wa'duhu wa wa'iduhu. الناظم يقرر ما يجب أن يعتقده كل مسلم من أن الله سبحانه صادق لا يخلف الميعاد، فكل ما أخبر الله به واقع لا محالة. قال الله تعالى: قل صدق الله. وقال تعالى بشأن ما وعده به عباده المؤمنين: وعد الله لا يخلف الله الميعاد. وقال تعالى بشأن وعيد الكفار: لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. فكل ما أخبر الله به سبحانه في كتابه أو أخبر به رسوله صلى الله عليه وسلم في سنته مما سيقع من وعد أو وعيد يجب التصديق به والتسليم له والإيقان بحصوله، إذ أن من أعظم صفات المؤمنين الإيمان بالغيب. Kwa anasema mimma yuayinu shakhsahu al-ainani. Dhamiri katika shakhsahu yarudi wapi? Nani ana sharh hapo eleza? La'allahu bimaana at-tahqiq, sio? Kwa hiyo katika yale ambayo yataona macho mawili hakika yake, ile dhati yake, dhati ya nini? Sidqul wa'd wal wa'id. Ndio maana nikamwambia angalia kuna sharhi gani, kwa sababu hizi shuruhati zilizokuja utakuta nyingi hazitafsiri yale maana, na masala ya dhamiri ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndizo ambazo zinarudisha kwenye usahihi wa maana. Itabidi lifanyiwe kazi kuangaliwa dhamiri katika shakhsahu yarudi wapi, eh? Lakini ile hakika yake na dhati yake ndio anachokusudia shakhsahu. Wa mimma yuayinu al-aynani shakhsahu, shakhs as-sidqi fi al-wa'd wal-wa'id. Tamam, wallahu a'lam, wallahu akbar. Lakini jambo la ajabu ni kwamba kitabu hiki cha zamani sana. Naam, wapi
مما يعاين شخصه
shakhsahu man ma ambayo ni ismu mausul min alladhi yuayinu al-aynani shakhsa alladhi
الذي
alladhi ayana, yeye mwenyewe itakuwa
وعدا أو وعيد.
na itakuwa لماذا أفرد الضمير؟ لماذا أفرد الضمير؟ وكلها يلزم بعده صلة على ضمير لائق مشتملة. Sawa, Ibn Malik yasema wa kulluha yalzamu ba'dahu sila, kila zote zinalazimu baada yake sila, ismu mausuli zote, lakini ala dhamirin laiqin mushtamila. Kwa hiyo kama ismu mausuli kule ni mufrad itarudi kwa mufrad, kama ikiwa ni muthanna itarudi kwa tathniya, ikiwa ni jamu itarudi kwa jamu, mudhakkar muannath. Sasa Ismu alladhi, alafu ismu mausul yake
اسمه
ni ismu
المشترك وما من المشترك.
المشترك. إذن وقد يكون للجمع أو للمفرد أو للتثنية، والضمير يعين، الضمير هو الذي يعين أن هذا المشترك جمع أو مفرد أو مثنى، قد يكون في الوعد وفي الوعيد، لن يصدق في كلا. خلاص، بارك الله فيكم. والله أكبر أن تحد صفاته، na Allah ni mkubwa zaidi kuliko kuhadidiwa sifa zake, yani kuwekewa mpaka sifa zake. Allah ni mkubwa zaidi kuliko kuwekewa mpaka sifa zake. Yani mfano alhaya, alhayy, sifa yake ni alhaya, yeye ni alhayy, sawa, ni aliye hai, na wasifu wake na sifa yake ni alhaya. Ile sifa yake ya uhai haiwezi kuwekewa mpaka kwamba alikuwa hai kutoka hapa na mpaka pale, sifa zake hazina mpaka. Yeye ni akbaru min dhalik. Alalim, kwa maana sifa yake ni dhul ilm. Allah subhanahu wa ta'ala an ilm almuhitu bikulli shay'in, ahata bikulli shay'in ilma. Kwa hiyo ilmu yake hakuna tahdid kwamba ajua haya mpaka haya, hata yawe mengi kiasi gani, lakini hakuna mpaka. Elimu yake huwezi kuwekea mpaka. Hivyo hivyo sifa nyingine. Kwa hiyo Allahu akbar an tuhadda sifatuhu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa zaidi kuliko kuwekewa mpaka ile sifa yake. Au an yuqasa bijumlati al-a'yan, au kufanyiwa kiasi, kupimwa na jumla ya vyenye kuonekana, viumbe yani, na visivyoonekana pia. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na kuwekewa kiasi na kipimo. Walam yakul lahu kufuwan ahad, hana yeye Allah subhanahu wa ta'ala kifano na yoyote, hafanani na kitu chochote. Laisa kamithlihi shay'un, hapana mfano wake au mfano wa wasifu wake kitu chochote. Lidhalika akasema subhanahu, fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala wenza. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Kwa kiasi katika sifa za Allah au dhati ya Allah ukawa unamkisia na kitu kingine, kiasi za aina zote zile hazifai ila qiyasul aula. Hakuna qiyasu shumuli wala alqiyasu at-tamthili, القياس الشمولي منتفي عنه سبحانه، والتمثيلي كذلك. أما قياس الأولى هي سوا. قياس الأولى inakuwaje? Ukasema mfano ikiwa mwanadamu ana uwezo wa kufanya kitu kadhaa, ikawa mwanadamu ameweza kutengeneza ndege, ameweza kurusha maroket, anaweza kusimamisha akaweka satellite kwenye anga, mwanadamu ikiwa ameweza kugundua kompyuta, wakaweka database, taarifa za watu na rekodi zao, vizazi na vifo, kazi na kila kitu kikadhibitiwa kwa dakika kadhaa, watu wakaangaliwa kwenye kompyuta, ukiweka kidole tu habari zako zimekuja. Ikiwa mwanadamu ameweza hivi, basi Allah aweza zaidi ya hivyo. Hii tu alqiyasu, qiyasu al-aula, hii yafaa sawa. Ama qiyasu at-tamthili na qiyasu ash-shumuli mumtani anhu. Ndio maana akasema au an yuqasa bijumlati al-a'yan, bijumlati al-a'yan, au kukisiwa, kukadiriwa, kufanyiwa kiasi na jumla ya viumbe. Jambo hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala limekanushika. Insha Allah tutakuja kuendelea kwenye usbu'u al-qadim na masala ya al-qabr, kwa sababu alitutoa kidogo kule akatuingiza hapa kwenye masala ya malaika. Anatoka kwenye malaika sasa anakwenda katika mambo ya mengine ya kiyama, waadi na waid, kisha atakwenda masala ya kabri, sawa, masala ya ba'thi, sirat, haudhi, mizan, hisabu na mizan, na kuja kwa Allah. Alafu ataanza kwenye ubeti wa 101 huko ataanza kuwagonga ashaira, sawa, mubtadi'a wa kiashaira. Wal ash'ari yaqulu ya'ti amruhu wa ya'ibu wasfa Allah bil ityani Wallahu fil Qur'ani akhbara annahu yati bighairi tanaqulin watadani, pasi na kugura wala kukurubia, akasema hivyo. Wallahu akbar an tuhadda sifatuhu au an yuqasa bijumlati al-a'yan. Naya الثامن من شهر صفر 46 و400 بعد الألف من الهجرة، الموافق به التاسع على الثامن. كم اليوم؟ لا ميلادي كم؟ 12؟ إيه الثالث عشر هذه الليلة ولا الثالث عشر؟ 12 من الشهر الثامن السنة 24 و400 و2000. Sema je, hao malaika walinzi wanakwenda na mja kwenye sehemu za madhambi, kila mahali unaingia naye, kila utakapokwenda malaika wako na wewe. Suala, kuna mambo mengi katika masala ya yale ambayo yanaandikwa na malaika. Je, wanayajua yanayopita katika moyo wako, kile ambacho wewe ukifikiria? Kwa sababu idha hamma bihasanatin falam ya'malha, inafanya kutiba lahu hasana. Ham, alham ni ile ambayo unakusudia kwenye moyo. Je, wao ni wanajua yaliyo katika moyo? Watajuaje sasa hapo kwamba sasa huyu kakusudia jambo baya? Hii ria, nataka kuandika ria, wataijuaje? Ne? Kwamba hii sasa ni hasana, huyu amekusudia lakini jema hili, waandike, kwa sababu pia wanaandika a'malul qulub, sawa. Lakini hadithul qalb, yale mtu ambaye anampitikia katika mawazo alafu asiyajali, yale inakuwa afu. Hii ni rahma ya Allah subhanahu. Lakini watu wanakufuru sana saa nyingine, mawazo yanakuwa mabaya, muda wa kuwa hajatenda au hajasema. Lakini wakati mwingine unaweza kukusudia ukawa na azma ya kufanya jambo baya kabisa, alafu ukaliacha jambo lile lillahi rabbil alamin, wataandika wema. Wanajuaje?
Kwa mujibu tulivyosoma kutoka katika
Nyanyua sauti. Kwa mujibu tulivyosoma.
hadithi ile tulisoma idha hamma hasana, kwamba kile kitendo cha moyo kuazimia ni tayari moyo ushatenda.
Sasa utajuaje?
Wao wanajua kwa sababu tayari usha
Unajua katika moyo au Allah peke yake ndiye anajua katika nyoyo? Allah anasifa, inna Allaha alimun bi dhati sudur.
Allah amemakinisha katika hilo, sababu tayari moyo ushalitenda.
Sawa, si matendo ya moyo, si matendo ya ndani ya moyo. Moyo ushatenda, lakini wao watajuaje?
Kulikuwa kama
Si amalul batin, wao wajuaje? Wanajuaje kwamba sasa hivi wafanya ria? Na hii ikhlas itakiwa ikiwa thawabu.
huo maelezo kama Allah yutliu alaihi.
Allah ndiye anaonyesha. Allah ndiye anawaonyesha kwamba hiyo ria, andika hiyo ikhlas. Sawa, amali hiyo hai, hiyo hamna kitu hapo. Kafanya mengi lakini hapo patupu hapo. Tena andika dhambi. Allahu almusta'an. Watafedheka watu siku ya kiyama, na watu yatawadhihirikia yale ambayo walikuwa hawajayadhania. Hata hili pia, hili pia jamani, kuna mambo ambayo wewe ulikuwa hujayadhania yatakudhihirikia siku ya kiyama, katika kheri na shari. Da, kheri ile kumbe ndio mambo haya, shari ile ndio balaa lote hili, mbona mimi sijajua? Hujajua, ndio mambo yashaisha. Sallallahu alaihi wasallam. Haya.